Pole sana. Najua ni ngumu kusahau, ila haina budi, inabidi usahau tu. Huyu hapa ni mzazi wako nafahamu, lakini ashatangulia mbele za haki, na hata Mwenyezi Mungu anasema hivi, kullu nafsi dhalikatil mauti, kila nafsi itaonja umauti. Na sisi huyu katangulia, na sisi tutarejea huku. Kwa nini unashindwa kusahau rafiki yangu? Hivi machozi yako unavulia, huoni kama ndo unazidi kumuumiza huyu? Sasa hivi wakati wako wewe kumwombea dua huko alikoenda, alaze mahali pema peponi. Embu acha kulia basi ndugu yangu. Embu kwanza tuende nyumbani. Je,
No.
ni muda mrefu sana umekaa nyumbani kwangu hapa bila shughuli yoyote ya kufanya. Na unapoendelea kukaa hapa nyumbani kwa bila shughuli yoyote ya kufanya, mawazo mengi utawaza wazazi wako waliotangulia. Na mimi sijapendezwa kuendelea kuishi hayo maisha yako unayowaza kila siku. Mimi nimefikiria, je, kwa sasa inabidi ufanye kazi, ujishughulishe, na pale ofisini kwetu kuna nafasi za kazi zimetoka. Inatakiwa unipatie vyeti vyako niende navyo ofisini, na imani kutokana na elimu yako utapata kazi chap chap pale ofisini kwetu.
Aha. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nadhani nipe muda kidogo kwa sababu hata vyeti vyenyewe sikumbuki niliviweka wapi. Kwa hiyo nivitafute, niviandae afu nikupatie. Nadhani kesho au jioni nitakuwa nishavipata.
Okay, sawa, haina shida. Mimi nakusubiria wewe.
Basi sawa, haina shida. Sasa hivi vyeti vitakuwepo wapi? Kwa maana kila sehemu ninayotafuta sivioni. Au vitakuwa kule nyumbani? Hapa natakiwa nifanye kitu.
Vipi?
Safi.
Samahani. Nilikuwa naomba nitoke kidogo. Kuna rafiki yangu amenipigia simu, anahitaji kuonana na mimi. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende nikaonane naye afu narudi.
Kwema lakini.
Kwema tu, hamna shida yoyote.
Okay. Unaweza kaenda.
Basi sawa. Baadaye basi.
Kuwa makini lakini.
Sawa, haina shida.
Je, vipi?
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh mwanangu.
Naona upo.
Ah, nipo rafiki yangu kitambo.
Tupo ndugu yangu, nimekuja kuangalia angalia mazingira hapa.
Naona angalia mazingira mjengo hapa.
Tunajua sasa hivi hamna mtu anaishi hapa.
Bwana, sisi tupo mtaani hapa. Mtaani kwetu bado tupo, majirani zako. Tunashukuru.
Poa ndugu yangu. Tutaendelea kuonana.
Basi poa, mimi naenda dukani hapo. Na vitu nenda nikachukue mara moja hapo.
Basi poa. Mimi nipo hapa, nadhani sitochelewa. Naangalia tu kidogo alafu natembea.
Basi poa, kama vipi tutasomana.
Poa, haina noma ndugu yangu.
Ah, vipi?
Vipi kiongozi?
Na ndo naondoka hivi.
Ya, nawahi bwana, si unajua tena.
Karibu bwana, upate hata soda angalau hapa kidogo usikutue mdomo.
Shukrani sana kaka.
Ndio.
Niacha tu niwahi bwana.
Basi poa, tutawasiliana.
Poa, haina noma.
Vipi?
Karibu.
Mbona niangalia hivyo?
Hamna kitu ndugu yangu, ila nimeona una utofauti kidogo ulipotoka asubuhi na sasa hivi uliporudi, kuna utofauti kidogo usoni kwako, ila hamna shida. Karibu.
Okay.
Habari yako?
Salama, habari?
Salama kabisa. Samahani, hapa ndo kwa Mr. Jacob?
Ya, ndo hapa.
Okay, basi nimepewa maelekezo nije hapa.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu ndugu.
Asante.
Saidie nini?
Nilifanya mazungumzo na Mr. Jacob. Alikuwa anahitaji mdada wa kazi za nyumbani. Kwa hiyo alinielekeza mpaka hapa, akasema yuko bize, nitamkuta mdogo wake, na bila shaka wewe ni mdogo wake.
Kweli mimi mdogo wake. Maelekezo yako tayari alishanikabidhi. Karibu. Hapa ndo nyumbani. Tupo wawili, nipo mimi na yeye. Nafikiri na wewe utakuwa mtu wa tatu. Pia samahani. Unaitwa nani?
Naitwa Mwana.
Basi karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Shikamoo bosi.
Maraba. Oh, bila shaka wewe ndio mwana.
Ndio.
Ah, okay. Basi kaa chini.
Sasa.
Je, vipi?
Safi bro.
Mwana.
Abe.
Na imani je ashakupa maagizo yote kuhusiana na hii nyumba.
Ndio bosi.
Kwa hiyo kuwa na amani, jisikie nyumbani.
Sawa, asante.
Je, nipo ndani.
Yes. Haina noma.
Fresh bwana. Naona ile mko
Asubuhi tu, au sio wanangu?
Tena. Lazima upambane mwanaume.
Kabisa.
Ndio hivyo, yani unajua kutafuta tonge.
Au hakika.
Habari za asubuhi.
Salama. Shikamoo
Naona majukumu ya kila siku yanaendelea.
Ndio.
Mwana,
Abe.
na jambo nataka nikwambie. Naomba ufanye usafi nyumba nzima, ila chumbani kwangu usiingie.
Sawa.
Nadhani umenielewa. Chumbani kwangu usifanyeje?
Nisiingie.
Okay, kazi njema. Ngoja nielekee kazini.
Sema nini mwanetu? Jana bana nimemwona Jay.
Je, yupi yani? Je, huyu huyo je mwingine wanangu?
Ah, ndugu yangu Jay huyu huyu.
Huyu je, ile nyumba baada ya kufiwa na wazazi wake, nyumba si iliuzwa ile?
Huyu Jay kitaa pale mkwao. Namuona kabisa mazingira tumepeana hai kaingia ndichi.
Ila mwanetu wewe kuna muda unakuwa mbea mbea eh.
Mtu anatupanga.
Je, bwana tupanga huyu. Huyu sio anatupanga eh.
Mimi sijai kosea. Yaani ndugu yangu sijai kosea. Jay huyu kwa macho yangu tena nilikodoa macho hivi. Live. Bila chenga. Nishawahi kupanga kitu ambacho sio la ndugu yangu.
Oh, wewe sije bwana tupanga ujue. Sababu mwanetu wewe muda wote umewaka. Hapo kwenyewe umewaka. Yaani unatupanga huku kawaka. Ila baridi mwanangu, si bado tupo kijiweni hapa kwenyewe tunabisha yani.
Basi baridi ndugu yangu. Ila tuamini mwanetu yupo.
Poa bwana.
Poa, ngoja mimi nijikatae hivi nikatafute tonge na mimi. Unajua kila mtu na njia zake.
Haina noma. Haina noma, si bado tunabisha.
Baridi.
Niambie ndugu yangu.
Yeah, nimefika hapa kwenye hizi ngazi.
Sasa hapo chini hapo mkono wako kushoto kuna ngazi ambayo imeingia kwenye kona pale. Pandisha nayo afu utanikuta kule.
Ah, basi sawa.
Okay, poa.
Oa. Je, mwanetu ujue mbea ujue.
Anatafuta neno wewe.
Nyinyi kama mnamwamini nyinyi muaminini. Mimi simuamini yule mbea yule.
Ah, toa.
Mwenyewe simwamini wewe, mbea kweli.
Wewe toa asili yako tu, tutakuja kutafuta.
Yule.
Karibu Mr. Jacob.
Asante sana. Samahani kwa kutoka katika mazoezi yako, ila kuna jambo la msingi nilikuwa nataka ulifahamu. Nafahamu ni muda mchache nimeingia katika chama, ila nimepata mafanikio makubwa sana katika maisha yangu.
Yote nasema shukrani sana. Ila nina jambo moja la msingi sana nilikuwa nataka ulifahamu. Pale nyumbani kwangu naishi na mdogo wangu Jay. Nadhani unafahamu mimi nimeleleka na wazazi wake, na wazazi wake mimi ndo niliwatoa kafara. Jambo ambalo nilikuwa nataka kukuambia, nahitaji nimuunge Jay katika chama.
Bwana Jacob, nadhani unaelewa masharti ya chama chetu. Usimwongelee mtu, yeye yuko tayari kuingia.
Bado sijazungumza naye kutokana na heshima anayonipa yule dogo, sidhani kama anaweza kanikatalia.
Mr. Jacob.
Yes.
Unajituma sana na ninafurahishwa na utendaji wako wa kazi. Natumaini sehemu ya kukutania unapafahamu.
Nafahamu kaka.
Vipi, uko sawa?
Nipo sawa.
Chai tayari?
Chai tayari iko. Nimeandaa muda mrefu nimeweka.
Okay.
Vipi?
Poa, karibu.
Mbona kama una wasiwasi?
Hamna kaka, niko sawa.
Uko sawa kweli?
Ya, niko sawa.
Okay, sawa. Jiandae. Nataka tutoke.
Sawa kaka.
Chapo basi.
Haina shida, haina shida.
Jacob,
Yes mkuu.
Ni sababu zipi zinazokufanya muunge kijana kwenye chama chetu?
Sababu zipo mkuu. Unajua udogo nimekuwa naye tangu kipindi hicho alipokuwa mdogo, na mimi ndo nilioa wazazi wake. Nataka angalau japo kidogo nilipe fadhila, angalau aende aishi maisha hata kidogo mazuri. Sipendi maisha yanayoishi pale nyumbani. Ndio maana sababu ya kutaka mimi nimuunge katika hichi chama.
Anyway, na je, hivi unakumbuka uliyopitia?
Shikamoo bosi.
Sam, karibuni.
Mkuu, huyu ndio yule kijana ambaye nilikwambia anataka kuja kujiunga kwenye chama.
Shikamoo bosi.
Marahaba, jambo. Sasa Sam, naona ushamwambia kila kitu.
Maelekezo yote nishampa.
Cha kumuongezea tu. Bro, haya ni maisha na haya ni mapambano. Umekuja kupambania ndoto zako za maisha, lakini katika maisha pia shortcut is a wrong cut. One way is the better way. So wewe umeamua kupita shortcut, inabidi upambane na shortcut yako. Siri zetu ni muhimu sana, na kama utakwenda tofauti na makubaliano yetu, hakuna lawama. Kila unavyoendelea kuishi na sisi, utaona watu wengine wengi tu. Mimi nipo na bado kuna wengine wengi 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 wengi. Jitahidi sana upandishe cheo, jitahidi sana kutumikia chama vizuri, cheo chako kipande. Utapata scholarship, unakwenda Uingereza, kwenda worldwide. Karibu sana Sam, usimamie kijana. Mimi naona tumemalizana. Nilikuwa na simu kidogo na meeting, nikikao kidogo kwenye simu.
Sawa.
Yaani hata sijui nianzie wapi, sijui niishie wapi, hata sijui nifanyeje yani. Mkuu, hivi kweli huu ndio utajiri ambao nilionao mimi? Hii ndio thamani ya mwanaume ambao niko nao mimi? Nakuuliza mkuu, una maana gani ya utajiri hali ya kuwa mazingira wewe huna?
Mke wangu ninayempenda kutoka moyoni kanikimbia. Ni yote sababu ya nini tu? Mimi zamani nilikuwa niko vizuri tu. Angalia. Wanaume wangu uko wapi? Wanaume wangu uko wapi bosi? Laiti kama ningekuwa najua nisingejiunga katika chama. Okay. Anyway, nataka nikwambie kitu mkuu. Kuanzia sasa sitaki pesa zenu, sitaki magari yenu, ikibidi na kampuni chukueni, nirusheni mazingira yangu basi, na ikiwezekana mnitoe katika chama chenu. Sitaki tena.
Kijana, hivi unajua unazungumza na nani? Alafu kitu kingine ninachotaka nikuulize, wakati unakuja hapa, haya masharti yote si ulipewa na si ulikubaliana na kila kitu? Na kuonya, haya ni maagano. Alafu kaa ukijua kuwa huu sio mchezo. Umeshaelewa? Huu sio mchezo. Naweza nikatoa ruksa ukafanya kitu kibaya. Nataka nikuulize swali moja. Unataka uendelee kuishi na hayo maisha yako au unataka upotee? Nenda. Alafu hiyo mwanzo na mwisho kuja hapo nyumbani bila kupiga hodi. Alafu heshima ifuate mkondo wake.
Nakumbuka mkuu.
Okay. Kwa ulikuwa unataka na yeye apitie kama ulikuwa unapitia wewe. Kijana,
Yes boss.
nimekuita hapa. Hivi unajua wakati wako ndio umefika wa kutoa sadaka eh?
Sadaka? Ni kweli nilikuwa nimesahau kabisa mkuu.
Ushaanza kufanikiwa eh? Ushaanza kupata mahitaji yako eh? Siku 3 kuanzia sasa hivi tunataka sadaka yako, na kama utashindwa, basi wewe ndio utakuwa sadaka yenyewe.
Si. Yaani kama Nazari kutana mimi na yeye yani.
Mimi nashangaa huku imekuwaje umefika huku kaka?
Ndugu yangu, si unajua harakati. Kuna site moja hapo nimetokea hivi. Nilikuwa naisimamia simamia kidogo.
Ase?
Vipi ndo mtaani tena nini hapo?
Mimi kwangu hapo tu. Ya.
Hauku tena?
Hapo tu, yani umepapita, yani nadhani kabisa umepita getini kwetu kabisa.
Sema ndugu yangu umejipata. Huku mazingira yako safi sana huku juu.
Kawaida tu, yani sio hivyo.
Au umejipata ndugu yangu?
Sikia sasa. Hapa wewe twende nyumbani. Wewe twende nyumbani. Hapa sio mbali wala twende tu nyumbani.
Sawa, madam nimetoka hivi. Kwa ajili yako twende.
Leo hamna namna, leo twende.
Twende.
Maombi yako yamekubalika. Ya yule ambaye ulikuja kumwombea ajiunge.
Thank you, Satan.
Kikubwa tu ninachokusisitiza, sadaka. Na sadaka inayotakiwa sadaka ya damu. Ili upande cheo. Zingatia na nakwambia. Unaweza ukaenda.
Bwana Jacob. Jacob. Bwana Jacob. Vipi? Mbona umejinamia getini hapo?
Ndugu yangu sio kwema kabisa. Hivi unavyoniona ni mtoto kwa mkuu ndani hapa. Na ameniambia siku zangu za kutoa kafara zimefika. Na baa zaidi amenipa tu siku 3 tu za kutoa kafara.
Oh. Hicho ndo kinachokufanya wewe uwaze hapa getini? Nimetoka nyumbani kwako. Unaishi maisha mazuri sana bwana mdogo.
Nyumbani kwangu?
Yeah.
Kufuata nini huko nyumbani kwangu?
Ulishasahau ukaribu wangu na yule bwana mdogo. Ila zingatia zile siku 3 ulizopewa, kabla hazijaisha uwe ushatoa kafara.
Sasa mimi nitamtoa nani? Na maana wote mimi nishamaliza. Nitamtoa nani sasa?
Hilo mimi alinihusu. Tambua umepewa siku 3. Zikiisha hujatoa kafara yoyote, nitajua nini cha kufanya.
Bosi. Bosi. Bosi.
Yes, Jay. Yes. Okay, sawa. Nakuja sasa hivi nyumbani. On time. Poa poa.
Bro.
Vipi? Kuna shida gani?
Inakuwaje unaingia ndani wakati mimi ndo nimekupigia simu uje?
Kwani kuna nini kinachoendelea hapa?
Sikia. Mimi nilikuwa zangu nje, lakini nimesikia kelele kali sana kutoka huku ndani. Nilivyokuja kuangalia ndani, sijaona kitu chochote. Hata pia dada sijamuona. Na ndio maana nimekupigia ili uje tujue tunafanyaje. Kwa sababu dada nimemtafuta ndani hayupo.
Achana naye.
Niachane naye?
Achana naye. Oh my God. Kesho inabidi uanze kazi. So muda huu nafikiria utumie kwa kujiandaa. Good night.
Hivi hii imekaaje kaaje yani? Yaani mtu unamwambia kitu cha serious, yeye anachukulia masiara. Afu anaichukia tu kiwepesi wepesi, yani kitu fulani rahisi hivi. Hakuna kitu anakijua huyo.
Mdogo wangu,
Naam.
leo ndio siku ya kwenda ofisini. Kwa hiyo nahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa sekta ambayo nilikuchagulia, sidhani kama inaweza kushinda, kwa sababu najua knowledge yako ni kubwa, uwezo wako ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naitaka tu umakini, fanya kazi kwa juhudi. Nadhani unafahamu kazi ndio maisha yako.
Mimi ni kuahidi tu kaka kwamba kuhusu hilo sitokuangusha kabisa, na nitafanya vile ambavyo umenielekeza. Nitafuata kila kilichopangwa kwenye ofisi. Nikutoe wasiwasi, usijali kabisa kuhusu hilo.
Mimi nakuamini sana kwa sababu ni muda mrefu sana nimeishi na wewe. Kwa nakujua kila kitu kuanzia tabia zako, uelewa wako pia na kila kitu nakufahamu. Na imani huwezi ukaniangusha mdogo wangu.
Yeah. Sawa. Alafu kaka,
Yes.
mimi kuna kitu nashindwa kukielewa. Hivi lile swala la dada liliishia wapi?
Yule dada tu achana naye kwa sababu sasa hivi tuangalie kwanza masuala ya kazi. Hayo mengine nahisi ya forget tu kwa sababu naona kama hayana msingi kwa sasa. Kwa sasa hivi tuangalie hichi ambacho tunachokiendea mbele.
Nimekuita. Kuna kazi nataka nikupe. Nataka nikupe kazi ya kumfuatilia Mr. Jacob. Nataka kumfuatilia Mr. Jacob na uje uniletee majibu. Je, ana ndugu? Na sababu ya kutaka kujua kama ana ndugu ama hana ni moja tu. Kila tukimwambia atoe sadaka, anatoa sadaka ambayo sio lengwa. Lengo la sadaka yake ni ndugu yake wa damu. Hivyo basi, nakupa hii kazi. Baada ya siku 3 uje unipe majibu kama Mr. Jacob, je, ana ndugu ama hana. Unaweza ukaenda.
Boss, uji wangu hapa, nimerejesha mrejesho wa kazi ulionipa tena bila kuchelewesha, ndani ya siku 2 tu. Hivyo nimegundua Mr. Jacob ana ndugu wa kike na yuko hapa hapa mjini, ila amemficha.
Bosi, hili ni faili la wiki nzima na hizi ni baadhi ya oda ambazo zimekamilika na zishatoka tayari, na kuna oda hizi hapa, hizi hazijakamilika bosi.
Boss, nimetimiza wajibu wa kazi ulionipa.
Kazi nzuri sana. Unaweza ukaenda.
Kwa hiyo bado tuna deni bosi wangu. Na ndio maana nimekuletea wewe ili uweze kuzipitia. Ikiwezekana wiki inayoanza tuanze na hizi.
Aha.
Kwa hizi hapa ambazo bado.
Hizi hapa hazijakamilika zote kuanzia hapa mpaka hapa. Ni oda za watu eh.
Sawa, hizi hapa naomba mimi nizifanyie kazi, sawa? Nadhani Jumatatu zitakuwa ziko sawa hizi.
Haya sawa bosi, haina shida.
Sawa.
Mimi nakutegemea wewe tu.
Sawa, weekend njema.
Haya, na kwako pia. Haya, bye.